J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, kama kawaida mtazamaji, unavyoona ni kawaida yetu kuja katika vijiwe vya soka kuweza kupata maoni ya baadhi ya wadau wa soka. Vilabu vyote viwili hivi sasa tunafahamu tupo katika dirisha la usajili tangu Juni 15 mpaka hii leo bado dirisha la usajili lipo wazi na vilabu vimeanza kutangaza nyota ambao watakwenda nao msimu unaofuata, na baadhi ya nyota ambao mikataba yao imetamatika wanapewa thank you, na pia wale ambao wanakuwa transfer, yani kutoka klabu A kwenda klabu B. Vyote hivyo tunashuhudia hapa. Nipo kijiwe cha Karume na wadau mbalimbali wa soka kama kawaida yetu, tukipiga nao story. Habari bwana za mchana?
Salama.
Shwari kabisa.
Shwari.
Kwa majina ni nani?
Omari Ramadhani Malambo
Omari nani? Wewe ni supporter timu gani?
ya Dar es Salaam Young Africa.
Dar es Salaam Young Africans. Sajili ambazo zinafanyika msimu huu tumeona wachezaji wakiongezewa mikataba. Unapokeaje sajili hizo na baadhi ya wachezaji ambao tayari tumeona katika mitandao ya kijamii wameshaachwa na klabu yenu?
Kwanza mimi naupongeza uongozi wangu kwa unachokifanya, kwa sababu huwezi ukawatoa wachezaji wengi ukaingiza wachezaji wengi alafu ukategemea kufanya vizuri kimashindano yote ya kuanzia ndani mpaka nje. Kama utaanza utakuwa una wachezaji wengi wa kigeni, ila kama utavuka msimu na wachezaji ambao ulianza nao mwanzo ukaenda nao hadi awamu ya pili, nafikiri dirisha dogo ndio ukawatoa ingalau hata nusu ukaingiza nusu kidogo, huku unaweza ukawa umefanya vizuri, ukaangalia ni wapi ambapo nimekosea, ukaweka sawa sawa, maisha yakaendelea, kuliko unatoa wachezaji labda tufanye 8 unaingiza wachezaji 8. Kuna wachezaji 8, kumbuka kwenye kikosi cha watu 11 watakuwa wamepungua wachezaji watatu. Sasa je, hawa watatu ambao ni wenyeji wanaweza wakaisaidia nini klabu? Unakuta wenye nguvu ni hawa 8 wageni. Kwa hiyo na upongeza sana uongozi wangu kwa unachokifanya kwa sasa.
Sasa wengi hawakutegemea kuona kama Bakari Nondo Mwamnyeto labda angeendelea. Tulikuwa tunasikia tetesi kwamba anaondoka ndani ya klabu na hata mashabiki wengine wa Young Africans hawakutegemea kama angeongezewa mkataba. Wewe binafsi umeipokeaje?
Unajua blaza, mimi nimepokea vizuri sana. Uongozi umezingatia, kwa sababu Bakari Nondo Mwamnyeto ni nguli pale Dar es Salaam Young Africa. Sawa, hawa wote kina Jobu wamekuja wanamkuta Nondo. Nondo anaijua Dar es Salaam Young Africa. Umtoe mchezaji huyo bado akiwa kwenye ubora. Unajua sio kwamba kila mechi mchezaji anaweza kakuofa kitu kizuri. Sawa, kuna mechi ambazo mchezaji yeye kama yeye anaweza leo ameamka vibaya. Sasa kwa sababu kaamka vibaya basi ndo awe mbaya? Hapana. Kwa hiyo beki wetu waendelee kumsapoti mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu ni beki mzuri, ni beki bora, ni beki ambaye mpaka saizi katuvisha medali ya kimataifa.
Sasa wiki hii mmefurahi sana bwana baada ya kupata saini ya Chama na mmetangaziwa kwamba Chama ni mali yenu Jangwani. Lakini upande wa pili wao Chama wanadai kwamba alikuwa ni kirusi. Moja kati ya virusi ambavyo vimeondoka pale Simba ni Chama. Kwanza mmepokeaje saini ya Chama ambaye misimu kadhaa alikuwa akisajiliwa Young Africans tunasikia, lakini anachezea Simba? Msimu huu ni wa kwenu Jangwani.
Blaza, kwanza acha nicheke. Unajua siku zote kizuri kikiwa kwa mwenzako, yani kwa mtu usiyempenda, lazima useme ni kibaya. Kwa mfano, sisi tuliteseka sana wakati wao wamemchukua Morrison. Tulikaa hapo TFF zaidi ya siku 14 tukifuatilia kesi ya Morrison inaendaje. Sasa sisi tumempata mtu ambaye hana kesi na mtu. Unafikiria hawa ambao walikuwa anawasaidia ndio kawasaidia mpaka saa hizi unaona wanavimba, wamecheza robo ya 5. Unafikiria kweli watapenda kwamba hawatotoa madhaifu yake kwamba wewe alikuwa hivi na hivi, ana matatizo haya na haya? Brother, kizuri siku zote mchezaji mzuri ukimpata usitegemee kwamba upande wa pili, yani kwa wapinzani wako hawato doubt kitu hicho. Brother, Chama Tanzania hii, wachezaji Tanzania hii ni wawili. Namba 10 ni wawili, na kama yupo kuna mtu atoke kwenye media aseme Ni nani anayemzidi Aziz Ki kwenye namba 10? Ni nani anayemzidi Chama namba 10? Nao wote unakuta Dar es Salaam Young Africa. Kama kuna namba 10 wa kuwazidi wachezaji hao Tanzania hii, eba natokeze mtu aseme fulani ni mzuri, fulani alifanya haya na haya ya kuwazidi watu wao.
Ndio maana tunasikia labda hizi tetesi au wachezaji kwamba ni ghali, hawezi kucheza klabu moja, kwamba mmoja lazima ampishe mwenzake.
Hayo maneno ya njaa blaza, hayo maneno ya njaa. Sawa, siku zote ukiwa na viongozi wazuri huwa hawasajili kwa miemko. Ndio maana wakati mashabiki wa Yanga wanasema Chama amesaini, amesaini misimu iliyopita, hakuna kiongozi alipanda hewani akasema mimi nimemsaini Chama. Viongozi wa Yanga huwa wanatoa vitu ambavyo vilishakuwa tayari vimekamilika. Kiongozi huwezi ukaenda kwa miemko kwa sababu mashabiki wanasema basi hamna bwana, kweli huyu bwana Katulia, fanya usajili, wape furaha wale ambao unaowaongoza.
Tunasikia tetesi Aziz Ki bye bye.
Hata kama akiondoka brother Aziz Ki, Chama yuko pale, sawa? Kama Chama yuko pale atakava pengo la Aziz Ki, sawa? Tutakuwa tuna doubt kwa sababu viongozi watakuwa wameangalia kati ya pesa wanayomtaka, je, inatulipa, itatusaidia? Huwezi ukamng'ang'ania mchezaji kwa sababu mchezaji brother kuna klabu yoyote anapita. Sawa? Mchezaji anapita. Mpira biashara sasa hivi. Mpira sio kama zamani tunasema eti mpira ni afya. Pana, mpira sasa hivi ni afya, mpira sasa hivi ni biashara, mpira unalipa. Kwa hiyo kama kuna watu wamejitokeza, wametoa hela nzuri, mimi naunga mkono viongozi wa Dar es Salaam Young Africa, wawauze, tupate hela, klabu isiendelee tena kuwa na madeni, twende mbele.
Kwa hiyo unakiri kwamba Chama ni replacement ya Aziz Ki.
Hapana, siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu mimi sizungumzage kitu ambacho sijakisikia kwa viongozi wangu.
Si ndio tetesi tunavyozisikia hivyo?
Hizo ni tetesi, na tetesi siku zote wanaozisema tetesi hizo ni upande wa pili blaza, sio viongozi.
Mafahari wawili hawakai zizi moja bwana.
Ukiona hao mafahali wakai zizi moja, ujue yule anayewaongoza hana akili timamu. Siku zote ukiwa baba wa mji una msimamo na mji wako, huwezi ukawakuta wanawake zako wawili, bi mdogo na bi mkubwa wanagombana. Kukiwa kuna kesi huku utaenda uambiwe bwana, mama fulani kanifanyia hichi na hichi. Ukienda huku utaambiwa mke wako mwambie ni heshimu amefanya hiki na hiki. Sio kwamba mafahali wawili wakae zizi moja. Blaza wanakaa, ujue hauna hela na ujue hauna msimamo na mji wako.
Lakini unaona sajili za watani wenu na kitu wanachokifanya, wanasajili vijana sasa hivi ambao watakuja kuwasha moto Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano ya kimataifa, na wanaomba muda wowote ligi ianze.
Blaza, Saido kwani ana umri wa miaka mingapi? Na kama Saido ni mkubwa, niambie kwa wachezaji wa Simba wenye umri mdogo ni nani anayemzidi magoli ya kufunga na assist Saido? Kwa hiyo tofasiri yake umri wa mchezi blaza. Umri hauchezi kabisa. Quality ya mchezaji ndio inamuofa mchezaji akiwa uwanjani, sio umri. Sawa? Haya, kama umri unacheza, sawa? Chama kwa aliyokuwa anayafanya Simba, sawa? Alikuwa na umri gani? Alikuwa analingana na huyu winga ambayo msimu mzima analingana na rais wa Yanga, amecheza mechi moja na akafunga goli moja. Kuna mchezaji pale winga anakimbia huyo, wanamuita mkandaji. Sasa kakutana na mtu mmoja pale, yesi mkandaji, kakutana na mtu mmoja anaitwa Mkwala. Kwa hiyo akimkanda yule jamaa anamwambia wewe uniwezi, uniwezi wewe, uniwezi. Wanagombana kule kwenye vyumba uwanjani hamna kazi. Kwa hiyo blaza, umri hauchezi na performance. Sisi tunahitaji size challenge Tanzania. Kwa hiyo tunawaunga mkono waendelee, labda katika waliowasajili au watoto, labda watawalea vizuri, baadaye wawalipe, waofe vitu vizuri, ila usitegemee unamchukua mchezaji eti afike aanze na kufanya kazi vizuri. Hapana, sio kweli.
Neno la mwisho unaambiaje wadau wa soka ambao wanakutazama hapa, lakini pia ambao wengi wanakutazama pale, kwa dirisha hili la usajili the way unavyoliona kuelekea msimu unaofuata?
Dirisha la usajili ni zuri na viongozi wetu saizi nafikiri hawana miamko, wamesajili vizuri. Kwa hiyo twendeni tarehe 8 kwenye ngao tukaangalie nani aliyosajili, tusiende kuharibu miundombinu ya uwanja. Matokeo yatakayotokea nenda umeyapokea, kwa sababu ndio wachezaji mliosajiliwa na viongozi wenu. Sisi tukifungwa hatuto doubt, na wao wakifungwa wasidoubt. Tusiharibu miundombinu tu. Tarehe 8 tujitokeze kwa wingi, mashabiki wote tukaangalie mechi.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana.
Na asante kwa kushukrani.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.